Kwenye chaguzi zetu za ndani. Chaguzi hizi kila mtu alikuwa na mapenzi yake, kila mtu alitamani mtu wake ashike nafasi, kila mtu alitamani wake ashinde, si ndio? Au mbona hapa mmenyamaza, si ndio? Kila mtu alikuwa mpambe wa fulani na kila mtu alikuwa na mgombea wake, si ndio? Lakini sasa chama chetu kutokana na demokrasia kubwa iliyomo ndani ya Chama cha Mapinduzi, tumekwenda kwenye michakato ile na tumemaliza michakato ile salama. Lakini kwenda kuimaliza michakato ile salama, yawezekana sana katika wakati wa michakato ile yule uliyetamani ashinde, awe diwani, awe mbunge, haijawezekana. Na sio haijawezekana kwa sababu yako wewe, haijawezekana kwa sababu uongozi anatoa Mwenyezi Mungu. Haijawezekana kwa sababu uongozi anatoa Mwenyezi Mungu, sio sisi. Sisi tutatamani sana mwenyekiti wangu hapa kama ameshuka, ndio huyo naenda naye, ndio huyo. Mungu anasema hapana, huyu sio wakati wake. Wakati wake ukifika atakuwa kiongozi. Sasa hivi ni wakati wa ndugu yangu hapa Amina. Ndio mambo yanavyokwenda hivyo, na ndivyo yalivyokwenda kwenye michakato. Sasa kwa namna ile, kwa kuwa tulikuwa na mtu wako unampenda sana, wewe huwezi kukubali.
Alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mimi nichukue nafasi hii, katibu mkuu, nikukaribishe sana kwenye wilaya yetu ya Mvomero na eneo hili la Turiani. Ninajua ulikuwa na ratiba ndefu sana. Tulivyoongea juzi, ulipokuwa na unaniambia unakuja Turiani, nikasema katibu mkuu anakuja Turiani kweli? Kwa kweli wewe ni dada mpambanaji, karibu sana. Mama zangu, najua muda umekwenda, kama walivyoongea wenzangu na kiongozi wetu katibu mkuu kwamba sasa hivi tuko kwenye muda wa kuhakikisha tunazichakata kura za Chama cha Mapinduzi. Ugeni huu ni ugeni wa katibu mkuu, amekuja kupasha na kutuangalia tulivyojipanga. Mimi ninaamini kabisa maneno aliyoongea wenzangu na yale ambayo tumekuwa tukiongea kila siku, ninaamini kabisa tukiweza kukaa kwa umoja wetu na mshikamano wetu, hakuna jambo litakalotushinda, kwa sababu akina mama ni jeshi kubwa. Na nikishukuru Chama cha Mapinduzi, katibu mkuu, kwanza kwa kuweza kuniteua niwe mwanamke wa kwanza kuweka historia ya jimbo hili la Mvomero. Katibu mkuu, mimi ninasema jemadari wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameonyesha kwa vitendo wanawake tunaweza. Tukianza kuongea mambo mazuri aliyofanya Dr. Samia Suluhu Hassan patakucha.
Mvomero safi, kina mama moto moto. Kwa majina naitwa Lucy Kombani, ni mbunge mteule. Mama zangu wa Mvomero, mimi nawaamini, nawaamini sana. Jambo la Oktoba 29 ni jambo letu sisi. Sisi ndio tunaweza kuwatoa wale wa baba ndani wakapige kura, tunaweza kuwatoa watoto wetu, tunaweza kuwatoa mawifi wakwe wakapige kura. Sisi UWT tusikae ndani tukasema mbunge ameshapita au diwani ameshapita, huyu amepita, lakini zile kura za ndio au hapana zikiwa chache, jamani, makao makuu watatuuliza. Raha ya shughuli upike ubwabwa na ubwabwa ulike, sio unapika unaacha majungu, watu tutaanza kunong'onezana, mbona watu wamekuja wamepika tu hawajala, hii nyumba kuna nini? Kwa hiyo Oktoba shughuli hiyo kuhakikisha watu wanaenda kwenye vituo vya kupiga kura kwa kupigiana simu, kwa kupitia, tunarudi na kura zetu za kishindo kabisa, tunabaki hatuna deni. Yaani tarehe 30 tukisema hatuna deni, hatuna deni haswa. Asanteni sana.
Jamani, sisi tulivyokuja tumeongozana na katibu mkuu. Lengo letu ni kwa ajili ya kuja kuwaona, lakini pia kuja kutafuta kura za Mheshimiwa Rais.
Wabunge na madiwani. Mimi neno langu ni moja tu, tunaomba tumpe Mama Samia power. Power kwa maana kwamba tumpe power kumsemea, tumpe power kwenda kumtafutia kura nyumba kwa nyumba, uchochoro kwa uchochoro, kitanda kwa kitanda, aweze kushinda na aweze kuendeleza yale mema yote, mazuri yote, miradi yote aliyoianzisha. Sawa jamani? Toka Chama cha Mapinduzi kimeanzishwa hatujawahi kupata mgombea mwanamke.
Teule wa NGO. Nataka niwaambie kitu kimoja wana Mvomero. Kwanza nimepewa taarifa nyinyi ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. UWT hawakufanya makosa kutupa nafasi vijana kwenye sekta kama hizi za NGO. Nataka kufanya kazi na wilaya ya Mvomero katika miradi ya kijamii. Jambo hili halitafanikiwa kama Samia atapata kura chache. Jambo hili halitafanikiwa kama mbunge atapata kura chache. Jambo hili halitafanikiwa kama diwani wa kata hii atapata kura chache. Naomba tukatiki kijani. Tukatiki kijani kwa Rais Samia, tukatiki kijani kwa mbunge, tukatiki kijani nyingi sana kwa diwani. Tiki kijani ili kuniwezesha kuweza kufanya kazi na nyinyi katika miradi ya kijamii. Miradi iko mingi, tunawasubiri ninyi Oktoba.